بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu na wale wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea kutazama juu ya historia ya mitume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukimalizia katika vipindi vyetu hivi viwili vitatu vijavyo juu ya historia ya Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alayhi salam ambaye ametajwa kama Yesu katika Biblia ya Kiswahili na kama Jesus katika ile ya Kiingereza, ndiye nabii wa mwisho katika mitume waliokuwa kwa Bani Israeli. Katika Qur'an ameitwa Isa bin Maryam kutokana na kuzaliwa kwake bila ya baba. Hebu tutazame kuzaliwa kwake na nasaba yake. Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya 33 anaturejesha tuangalie, tuzingatie yale yaliyojitokeza kabla Nabii Isa alayhi salam na kabla ya mama yake hajazaliwa. Katika sura ya 33 aya 33 Mwenyezi Mungu anasema, hakika Allah alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani juu ya walimwengu wote. Kwa nini anasema hivi? Mke wa Imrani aliweka nadhiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa mtoto atakayezaliwa atamuweka wakfu, akitarajia kuwa atazaa mtoto wa kiume. Katika sura ya 3 hiyo hiyo ya 35 Mwenyezi Mungu anasema, aliposema mke wa Imrani, Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako aliye tumboni kwangu kuwa wakfu, basi nikubalie, bila shaka wewe ndiye asikiaye na ajuaye. Sasa katika aya inayofuata, aya 36 sura hiyo ya 3, Mwenyezi Mungu anatuambia, basi alipomzaa alisema, Mola wangu, nimemzaa mwanamke na Allah anajua sana aliyemzaa, na mwanamume sawa na mwanamke, na ninampa jina Maryam, nami namkinga kwako yeye na kizazi chake, uwalinde na shetani aliyewekwa mbali na rehema zako. Haya ni maneno yanayosemwa na mke wa mzee Imran ambaye ndiyo mama yake Bi Maryam, mama yake Nabii Isa alayhi salam. Sasa malezi yake anakabidhiwa Nabii Zakaria alayhi salam. Dua ya mke wa mzee Imran ilikubaliwa na Allah kama ambavyo tunaona katika aya ya 37 sura 3 inayosema, basi Mola wake akampokea mtoto kwa mapokezi mema na akamkuza kwa makuzi mema na akamfanya Zakaria awe mlezi wake. Kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwa Maryam alikuta vyakula pamoja naye. Akauliza, Maryam, umepata wapi hivi? Akajibu, hivi vimetoka kwa Allah na Allah humruzuku amtakaye bila kutarajia. Hiyo ni sura ya 3 ya 37. Hadhi ya Bi Maryam ikakuwa na kuwa mwanamke bora kuliko wanawake wote kutokana na namna yake alivyokuwa amejihifadhi, kiasi ambacho tunajifunza katika sura ya 3 aya 42 kwamba malaika alisema, nakumbuka malaika aliposema, Maryam, kwa hakika Allah amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wote wa ulimwengu. Kisha baada hapo akapewa habari ya kumzaa Isa bin Maryam. Akaambiwa katika sura ya 3 aya 46, Maryam, Allah anakupa habari njema ya kumzaa mtoto kwa neno litokalo kwake, jina lake Masihi Isa bin Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliotukuka. Maryam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yeyote hakunigusa? Akajibu, ndiyo hivyo hivyo Allah huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa likawa. Na katika aya zinazofuata Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, na Allah atamfunza kitabu na hekima na kujua Taurati na Injili, na ni mtume kwa wana wa Israeli. Lakini katika sura ya 19 aya 26 Mwenyezi Mungu anasema, basi ule unywe litue jicho lako. Kwa hiyo Bi Maryam anaambiwa atulie, atamzaa mtoto, na mtoto huyo Mwenyezi Mungu anaanza kumwambia kwamba atamfunza hekima na kujua Taurati na Injili na atamfanya ni mtume kwa wana wa Israeli. Mwisho wa siku lilitokea Nabii Isa alayhi salam akazaliwa, na Bi Maryam akaenda naye mwanaye mjini. Watu walistaajabu kumwona Maryam ana mtoto. Walistaajabuje? Katika sura ya 19 27 na 28 Mwenyezi Mungu anasema, watu wanasema hivi: E Maryam, hakika umeleta jambo la ajabu. Ewe dada yake Harun, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati. Maryam akaashiria kwa yule mtoto wamuulize yeye, wakasema, tutazungumzaje na aliye bado mtoto kitandani? Hii ni sura ya 19 aya 29. Aya ya 30 hadi 31 na 32 hadi 33 tunaona yaliyoendelea pale. Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu na amenifanya nabii, amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia swala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia wema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri wala muovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Anaendelea Mwenyezi Mungu kusema yeye ni kiumbe tu cha Allah kama walivyo viumbe wengine, kama anavyosema, sema yeye Allah ni mmoja tu na ndiye mwenye kuhitajiwa na viumbe, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hafanani na yote. Aya hizi zinatufundisha nini? Zinatufahamisha kwamba Nabii Isa alayhi salam si mtoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndiye mwenye kuhitajiwa na viumbe, hakuzaa wala hakuzaliwa na hafanani na yeyote, katika aya sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4. Na jingine, ili kuonesha kwamba Nabii Isa alayhi salam kwa kuwa hana baba, huwezi kusema kwamba ni mtoto wa Mungu, kwa sababu sura ya 3 aya 59 Mwenyezi Mungu anasema, bila shaka mfano wa Isa mbele ya Allah ni kama Adam, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, akawa. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote kati ya Nabii Adam alayhi salam na Nabii Isa alayhi salam, kwa sababu wote waliumbwa na Mwenyezi Mungu kwa kuambia kuwa wakawa. Lakini jingine, je, Nabii Isa alayhi salam alitumwa kwa nani? Jibu tunapata kwamba alitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Anasema, enyi Bani Israeli, mimi ni mtume wa Allah kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad. Hii ni sura Saf, sura 61 aya 6. Kwa hiyo tunaona kwamba aya hizi inakiri kwamba Nabii Isa alayhi salam alikuwa ni mtume, lakini kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake. Kwa hiyo kipindi chetu hiki tumejifunza kwamba Bi Maryam alikuwa ni katika mcha Mungu na vile vile anatokana na ukoo wa Imrani, na Mwenyezi Mungu anatuambia aliwateua Imrani kama alivyowateua kizazi cha Ibrahim, kama alivyoteua kizazi cha Nabii Nuhu alayhi salam kuwa ni watu wema. Kipindi kijacho tutaanza kutazama juu ya ujumbe wa Nabii Isa alayhi salam kwa Bani Israeli ulikuwaje, na vile vile ulipokelewaje, na waliokataa ilikuwaje hatima yao, na waliokubali ilikuwaje hatima yao. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangazia juu ya ujumbe wa Nabii Isa alayhi salam kwa Bani Israeli, ni waageni kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.